Ujauzito ukiwa wa halali hawakuikhtilafiana hata kidogo, bali wote wamekubaliana na kuungana mkono ya kuwa haifai na haiswihi na haijuzu na ni haramu kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito wa halali, haifai kumuoa. Kivipi? Ikiwa mjamzito kafiwa na mume, haifai kumuoa mpaka amalize eda yake, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu Kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma, kama wa'adtukum fi al-jum'ati al-madiyati annana sana'ishu ma'a mawdu'in muhimmin jidda, ala wa huwa hukmu nikahi alhamil. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyotangulia kuwaahidi Ijumaa iliyopita ya kuwa Ijumaa hii ya leo tutaishi na anwani isemayo nini hukmu ya kumuoa mwanamke mjamzito. Namshukuru Allah aliyeniwezesha na kuendelea kuniazima uhai na pumzi, leo tena nikaweza kusimama. Ninamwomba kama vile alivyoweza kuimarisha mbingu saba na akajenga mbingu saba pasi na nguzo, anithibitishe, aniimarishe katika mimbari hii, aniwafikishe mada hii niwasilishe kwenu, hatimaye umma wa Muhammad muweze kuielewa na hata kufaidika nayo. Na vile vile kumwomba Allah aendelee kutuazima uhai na pumzi na kutupa umri mrefu wenye kheri na baraka ili tuweze kumtumikia. Nini hukmu, ma hukmu nikahi alhawamil? Nini hukmu ya kumuoa mwanamke au wanawake wajawazito? Aljawabu, laqad ikhtalafa as-sahabatu al-kiram والأئمة الأربعة وسلفنا الصالح في حكم نكاح الحوامل. Jawabu ni kwamba ndugu zangu, wameikhtilafiana masahaba wa Mtume Muhammad juu ya kumuoa mwanamke mzinifu au mwanamke mjamzito. Vile vile maimamu wetu wanne waliye maarufu, Al-Imamu Abu Hanifa, wal-Imamu Malik, wal-Imamu Shafi'i, wal-Imamu Ahmad rahimahumullahu wa rahima jamia ulamai al-Islam, na wao vile vile wameikhtilafiana juu ya suala hili. Walaqad jaa hadha alkhilafu baina alulamai fi almar'ati alhamil min az-zina faqat, iyadhan billah. Lakini wanawachuoni hawa wa Kiislamu, kuanzia wanawachuoni wa kwanza, wanafunzi wa Mtume Muhammad, aljilu alawwal, kizazi cha kwanza kilichochukua ilmu mubasharatan, live kabisa kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad moja kwa moja pasina kupitia kwa mtu mwingine, masahaba wa Mtume Muhammad.
Ukiwatoa manabii na mitume, vigogo watukufu watakatifu, wanawachuoni nambari moja ni as-sahaba, masahaba wa Mtume Muhammad. Ikhtilafu iliyokuja baina ya masahaba na wanawachuoni juu ya kumuoa mwanamke mjamzito ni mwanamke mjamzito kutokana na zinaa peke yake. Walam yakhtalif ulamauna alajillau fi alhamili min ghairi zina لأنه لا يجوز ولا يصح نكاح الحامل من غير الزنا إذا طلقها زوجها أو توفي عنها وهي حامل حتى تضع حملها، وهذا بنص من كتاب ربنا وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. Naomba uniazime fikra zako, viungo vyako vyote unavyovitumia katika kufahamu na kuelewa. Wanawachuoni wameikhtilafiana ikiwa mwanamke amepata ujauzito kwa njia ya zinaa. Kilichowafanya kuikhtilafiana, ujauzito ukiwa wa haramu, ama ujauzito ukiwa wa halali, hawakuikhtilafiana hata kidogo, bali wote wamekubaliana na kuungana mkono ya kuwa haifai na haiswihi na haijuzu na ni haramu kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito wa halali, haifai kumuoa. Kivipi? Ikiwa mjamzito kafiwa na mume, haifai kumuoa mpaka amalize eda yake, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Ikiwa mwanamke mjamzito ameachwa na mume hata talaka moja, pia haifai kumuoa mpaka amalize eda, na kumalizika kwa eda yake ni mpaka ajifungue. Mwanamke anaweza kufiwa na mume akiwa ana mimba changa, ujue ya kuwa eda yake ni ndefu sana, miezi 9 lazima akae mpaka atakapojifungua, ndiyo eda yake itakuwa imekwisha. Au inawezekana akafiwa na mume akiwa mjamzito mwezi wake wa 9, mume kafa leo, baada ya siku 3 kajifungua, ujue ya kuwa tayari eda yake imeshakwisha. Wanawachuoni hawakuikhtilafiana juu ya mwanamke aliyepata ujauzito ndani ya ndoa, kwa sababu haifai kumuoa yule aliyepata ujauzito kwa njia ya halali ndani ya ndoa mpaka yule mume aliyemwacha au aliyefariki, mpaka ule ujauzito aliouacha mule ndani yule mwanamke ajifungue. Kwa hivyo ikhtilafu imekuja juu ya mwanamke aliyepata ujauzito kutokana na nje ya ndoa. Ama kumwacha mwanamke mjamzito kutokana na hadithi zilizo sahihi zilizotoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad, talaka ya mjamzito inaswihi, si kama wanavyodhani baadhi ya watu, ni mjamzito huwezi kumwacha. Inafaa kumwacha mwanamke mjamzito Ila eda yake ni mpaka atakapojifungua. Inategemea ameachwa akiwa mjamzito miezi mingapi. Ikiwa ni mwezi mmoja, atakaa miezi 8 mengine mpaka ajifungue. Ikiwa ni miezi 9, basi atakaa muda ule mfupi mpaka atakapojifungua. Idhan, ndugu zangu Waislamu, na hayo ameyathibitisha Allah ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya pili Al-Baqara, pale Allah aliposema wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, wala msikusudie kuwaoa wanawake wajawazito, ujauzito wa halali, mpaka wamalize eda zao, na eda yake ni mpaka atakapojifungua. Na katika suratu Talaqi Allah ameeleza katika aya iliyo maarufu akasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahun, na wanawake wajawazito muda wao wa kukaa katika eda, ikiwa wameachwa au wamefiliwa, ni mpaka pale watakapojifungua. Na kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Abi Sa'id al-Khudri, pale aliposema Mtume, la tuta'u hamilun hatta tadaa, si ruhusa kumuoa na mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua. Idhan almushkilatu laysat fi almar'ati alhamili min ghairi zina, tatizo halikuja juu ya mwanamke aliyepata ujauzito ndani ya ndoa. Innama almushkilatu fi zani wazania, ama matatizo yamekuja juu ya wazinifu waliopeana ujauzito wa haramu. Naam, الزنا الذي دوخ علماءنا الأجلاء, zina ndiyo iliyowatia kizunguzungu wanawachuoni wetu watukufu mpaka kuvutana na kuikhtilafiana juu ya ujauzito uliotokana na zinaa. الزنا الحرام الذي جعل علماءنا أن يختلفوا في نكاح الحامل من الزنا. Zinaa iliyo haramu iliyopelekea wanawachuoni kuvutana na kuikhtilafiana juu ya ujauzito au hukmu ya kumuoa mjamzito aliyepata ujauzito kutokana na zinaa. Wazina kama huwa ma'lumun haramun ala lisani rabbina wa lisani nabiyina, na zinaa ni haramu kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laiti watu tungejihifadhi na dhambi hii, jarima hii, kosa hili la kijinai, tusingefikia hapa tulipofikia, kiasi ambacho leo anaolewa mwanamke na tumbo ni kubwa, na kesho unashangaa unaambiwa kuna akika ya mtoto yule tuliyekwenda kula halwa yake na sambusa yake jana tu msikitini, mara hii kajifungua. Masihu Dajjali kwani kashafika, ndiye anayesababisha watu leo kuingiliana na kesho kuzaa kwa idhini ya Allah. Unajiuliza. Lakini sikiliza na nikukumbushe baadhi za aya zile zilizokemea zinaa. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikaribie zina. Allah hakusema wala msizini, msikaribie.
Wajanja wa kuchati na Tigo na Airtel na Vodacom, wajanja wa kuchati, wajanja wenye kupenda dezo, wenye kulenga usiku wa manane kwa sababu dakika ni nusu sekunde, si apige apate nasaha kwa mashekhe usiku ule, kwa sababu mashekhe watakuwa wamelala au wameamka usiku. Ni kuchati na wanawake tu, huko ni kukaribia zinaa, na huko ndiko Allah alikoharamisha kujuana juana ovyo ovyo na wanawake, kuingiliana ovyo ovyo na wanawake, kuchati na wanawake, ma Facebook ambayo insha Allah, Allah akiniwafikisha iko siku tutapanda juu ya mimbari hii kuzungumzia madhara ya Facebook. Na hivi tunakamilisha baadhi za risachi kuhusiana na ubaya na madhara ya mtandao ule wa Facebook, pamoja na faida zilizopo, lakini madhara ni makubwa zaidi kuliko faida. Allah katika suratu Al-Furqan anazungumzia sifa za watu wema ambao hawathubutu kumshirikisha Allah na hawaui nafsi isipokuwa kwa haki na hawazini. Akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Na waja wa Allah walionyoka, waja wema wa Allah, miongoni mwa sifa zao hawamshirikishi Allah, ni watu wa kumpokesha Allah, na hawaui nafsi isipokuwa kwa haki, na hawazini. Na wenye kufanya makosa haya ya kumshirikisha Allah na kuua na kuzini, siku hiyo ya Kiyama watapewa adhabu maradufu na watadumbukizwa ndani ya Jahannam hali ya kuwa wamedhalilishwa. Na usitosheke na haya, bal thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama rawahu Abu Dawud wal Hakim wa sahahahu al Albani fi sahih al Jami' biraqam 586. Njoo sasa kwa Mtume Muhammad, hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na Al-Hakim, ambayo Al-Imamu Al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami' hadithi nambari 586, akasema Mtume Muhammad, idha zana al-abdu kharaja minhu al-imanu fakana ala ra'sihi kadhilla fa idha aqla'a raja'a ilayhi. Atakapozini mja, imani itamtoka, imani yake itajivua na itakuwa juu ya kichwa chake kama wingu, haitomrudia mpaka aache kosa lile alilolifanya na atubu. Na waqad thabata kadhalika an nabiyina fima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa An-Nasa'i, pia imethibiti kwa Mtume Muhammad hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim wal-Imam Ahmad wal-Imam An-Nasa'i ya kuwa Mtume Muhammad anasema, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hatozini mzinifu, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'mini.
Wajaa aidan fi sahihaini, pia imekuja hadithi nyingine katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardahu. Ni hadithi Abdullah ibn Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, saala an-nabiyya ayu dhambi inda Allahi a'zam, dhambi gani mbele ya Allah ni kubwa kuliko madhambi yote, ewe Mtume Muhammad? Mtume akamjibu akamwambia, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah mshirika wakati peke yake ndiye aliyekuumba, yani kumshirikisha Allah jalla fi ula. Ni dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa na kwa uzito. Abdullah ibn Mas'ud akauliza tena, thumma ayu, kisha dhambi gani inayofuata baada ya shirki? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, an taqtula waladaka khashiyata an yat'ama au an yat'ama ma'aka, ni kumuua mtoto wako kwa kuhofia atakuja kukuongezea bajeti. Kama tunavyoona wamama wengi wanatupa watoto mavyooni na kuwaua, kisa anahofia atalea peke yake. Hili ni kosa la pili kwa uzito baada ya shirki. Kisha akauliza Abdullah ibn Mas'ud, thumma ayu, dhambi ya tatu ni ipi ewe Mtume Muhammad? Mtume akamwambia, an tuzani bihilyati jarika, kuzini na mwanamke au mke au mtoto wa jirani yako. Bali hadithi hii kama haijakuweka sawa, njoo sasa ikweke sawa hadithi nyingine ambayo kwa lugha ya vijana ndiye funika bovu, ambayo ni mafundisho tosha kwa watu wenye akili, wenye kuogopa ahadi na adhabu za Allah jalla fi ulah. Alhadithu rawahu al-Imam Ahmad wat-Tabari وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 5443. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad wal-Imamu Tabari na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami'. Ni hadithi nambari 5043. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lian yazniya ar-rajulu bi'ashri niswa aysaru lahu min an yazni bimra'ati jarihi, wa lian yasriqa ar-rajulu min 10 abyatin aysaru lahu min an yasriqa min baiti jarihi. Kuzini kwa mtu na mke wa jirani yake, maneno ya Mtume Muhammad. Kuzini kwa mtu na mke wa jirani yake, au mtoto wa jirani yake, au dada wa jirani yake, au mama mdogo wa jirani yake, au shangazi wa jirani yake, au mama mzazi wa jirani yake. Mtume Muhammad anasema kuzini kwa mtu na wanawake 10, hilo ni jepesi mbele ya Allah kuliko mtu kuzini na mke au mtoto au shangazi au mama mdogo wa jirani yake. Zinaa ya kumchukua mtoto wa jirani yako, mke wa jirani yako, dhambi yake sawa na umezini na wanawake 10, kwa mafuhumi ya hadithi ya Mtume Muhammad. Kisha akasema, na kuiba kwa mtu katika nyumba 10 kuna nafuu kuliko akiiba mtu katika nyumba ya jirani yake. Bali imekuja katika Bukhari vile vile min hadithi Umar ibn Maimun, anasema raaitu fil jahiliyati qirdan zana biqirdatin fajtamaa alayha alqurudu farajamuha hatta mata wa kuntu fi man rajamaha. Anasema katika zama za ujahilia Umar ibn Maimun zama za ujahilia anasema, nimeshuhudia kwa macho yangu zama hizo ngedere wamewakusanyikia ngedere wawili waliozini, wamewapiga mawe mpaka wamewaua. Na mimi anasema nimeshiriki kuchukua mawe kuwasaidia wale ngedere kumuua au kuwaua wale ngedere ambao wamezini. Bali kumbuka hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, hadithi ya Abi Umama au Amama, wasahihu Umama insha Allah. Kijana aliyekuja kwa Mtume akamwambia, idhin li bizina, niruhusu kuzini. Mtume akamwambia, unairidhia kwa mama yako, unairidhia kwa shangazi yako, unairidhia kwa dada yako, unairidhia kwa binti yako? Akakataa yule kijana katu katu. Mtume akamwambia vile vile, kumbuka ya kuwa utakaizini naye atakuwa ni mke wa mtu, dada wa mtu, mtoto wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu, na watu vile vile hawaridhii ndugu zao kufanyiwa kitendo kama hicho. Ndugu zangu Waislam, falnaud alana ila mawdui alkhutbati. Hivi tukisema tuizungumzie zinaa na uzito wake, hadithi ziko nyingi. Maneno ya wanawachuoni, Ibn al-Qayyim ametaja adhabu zaidi ya 13 atakazopata mzinifu hapa duniani kabla ya akhera. Allah atuwezeshe tuweze kuyafikisha yote haya kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, mimbaru vetenari. Turudi katika topic na anwani ya khutba yetu, na ninaona mshare wa saa ya.